Hi guys, how are you? It's your girl Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. So today guys, we'll be taking you guys along with us to nika ka hometown ketu.
Uh-huh.
Ya ka hometown, cause this guy need a haircut. And tomorrow being a Sunday, we have like a church picnic.
Yeah.
So no church service for tomorrow. So they'll be having games there. What kind of games? Soccer?
Soccer, volleyball, all kind of games.
Uh-huh. Yeah, all kind of games. So we decided to go and buy something for him. Maybe what?
A jersey, I need it.
A jersey? Yeah, so he need a jersey and he need shoes for soccer.
Yeah.
Damn, you know you haven't played soccer for a long time. It's been a while.
Oh, it's been a while, but it's in the blood.
It's in the blood.
Yeah.
It's in the blood. Hebu ngoja nikunywe juice kwa hiyo.
Mm-hmm.
So you guys stay tuned. If you haven't subscribed to this amazing girl, please subscribe down below, like, comment and share.
Subscribe.
Utapenda hii familia, okay? And I promise you guys from now on, nitakuwa nikiwaletea content. Aki being a mother, a wife, na full time, ni full time employee.
Full-time employee and a mom.
Aki, it's not easy. Imagine. And a wife.
It's not easy. Mm-hmm.
It's not easy. But I'll make sure I'll be a full-time content creator, okay?
Wow. Mm-hmm.
So if you guys see,
Na una mboch. You don't have a house help.
hata tusianze kuongelea mambo ya mboch because it's too much. That's another topic for another day. I'll let you know the struggle of living in US with a newborn.
Mm-hmm. Yeah.
Right now, he's not a newborn. He's 10 months old.
But you know
Without a house manager.
the struggle. Mm-hmm.
It's not easy, but anyway, guys, stay tuned. We'll take you guys along, okay?
Wow.
Please, ebu subscribe ini, huh?
That guy is overspeeding.
Support our channel. So this is where we live. We live around here. Yeah, that's where we live. Oh, we have our neighbor. We don't know where they are going. Kila mtu anaenda. Leo ni weekend.
Kila mtu anaenda njia zake.
Yeah, leo ni weekend. So mnaona parking ni empty. Empty parking lot. Hi guys.
What's up, what's up?
Where is Katie? Katie is right there.
Kiki, say hi.
It's right there. She's too far. So guys, tuonaneni, okay?
Tuoneni. Wacha kwanza ni refresh.
Oh, kumbe hata unakunywa juo yangu, why haujaomba?
Oh, yangu ilikuwa maji, ni sawa tu nimeconfuse.
Na keki maziwa yake.
Kiki ako na maziwa.
Imepoa poa, no, ngoja ipoe poe. Okay, let's go guys.
Huyu amesahau nini? Neighbor amesahau nini?
Oh, no, huyo ni mzee wa huku.
Wapi?
Wa hiyo nyumba next. Huku hata mtu ajuangi maneighbor.
So here we are.
Hapa nakuanga tricky, lazima uangalie.
Look right. And then look left. Look right again.
Ah, magari ni mingi.
Driver. Driver.
Huh?
Gari ni mingi, leo ni Saturday, watu wanaenda sherehe.
Watu wanaenda wapi? Sherehe. Sherehe wapi?
Sijui watu wanaenda sherehe wapi. Lakini kuna mahali watu wanago.
Somewhere.
Somewhere people are going.
So mshapanga team ama hakuna team?
Team. Tuko na team. Tuko na team yenye hata sijui ni kina nani.
No, team yako imejaa. Unajua uko team gani?
Mi nilijipeanisha, nilijiandikisha tu lakini
Sasa mjui ama hata team imejaa.
sijui kama team imejaa.
Na sisi kama wamama, wamamezi.
Wamamezi bakwa cheering squad.
Unajua sisi madem, sasa hii nimetoka kategoria ya madem. So mama tunacheza.
Mama mtakuwa cheering squad.
Ah, hata hakuna kati.
Not unless mcheze ka game kenyu hapo, sijui mtacheza game gani, lakini mwezi kosa something.
Wow. Hebu tuenjoy hii green before summer iishe. Unajua summer ni kuisha inaisha. Tuanza kukuwa na manini zinaitwa aje? Hizi miti zote zikauke.
Nianze kukauka.
Yeah. Oh, aka kabase kangu.
Oh, wale.
Kabase kangu kanini?
Ka hot dog.
Hot dogs. Hiyo base ni abuse.
Ume abuse.
Yeah.
Papa, are you sleeping? No, no, no. Don't sleep. Enjoy the view. Wenye unaambiwa na baba yako, enda ukihesabingi miti.
Hesabu miti.
Shosho yake alikuwa anaiona ikiwa funny, ananiambia nikae hapa nyuma na keki, namwambia hapana, tunataka azoee kukaa hapo peke yake.
Akihesabu miti peke yake.
Aya, baba yake alisema aende akihesabu miti. Ndio tumefika tao ya kwetu. Okay, nyi mnapita mpiti. Okay. Huku lazima usimamie watu. Hey.
Sio kupita nao.
Si kwenda kama umepita ati watu ndio wanaangalia gari. Huku ni gari ndio zinaangalia watu. Sasa huku shida ni parking. Kupata parking ndio shida. Shida ni parking. Wamenipa njia? Oh, wote wamenipe.
Wamekupea njia wote.
Thank you. Thank you. Asante ni muhimu.
Asante ni muhimu, watu wanapeana njia. Kuna wengine hawawezi kupea njia. But people are good here. Hello. Ah, pia haoni ni kama
Oh.
okay, kuna stop sign.
Hii town mostly watu wenye wanakaa huku ni Spanish. Spanish people. Huku watu wengi ukiwauliza direction wanakwambianga no English, Espanol.
No English.
Only Espanol. Yeah, but it's a good place. Ah, huyu na yeye.
Oi.
Wewe, what is wrong? Anatokea vibaya. Na ako kwa simu, alikuwa kwa simu.
Hata alikuwa wazimu hata angali.
Angalie njia kwenye anatoka, anatoka tu. Sasa ingine kuna parking. Ujaona ka parking hata kamoja? Hiyo ndio struggle huku, kupata parking. Unakuja vizuri but parking ndio shida. So lazima tu chill chill hapa, tungoje tuone mtu mwenye atatoka, tuingie hiyo parking. So hapo ukikujanga unaona pay here, pay at any pay station right there, na 2 hours ndio limit. Okay, already nakuanga na app, unakuanga na app nime download ya hiyo parking. You see here it is, yenye imejiandika Park Mobile. Kuja nafanya hivyo, by the way nilipi. So zone hapa ni 8510, so naeka 8510, ni 85 100. Yeah, Juniper Thambwe. And then saa hii unaona imebakisha 1 hour 52 minutes ndio 6 ifike, so siwezi lipa zaidi ya hapo. Una set duration, so ananilipisha $1.15. Na click hapo, nalipa na Google. It's easy. Payment successful. Si mnaona inaniambia I have 1 hour, 1 hour 51 minutes.
Wametuiba dakika moja ama?
It is that simple, huh?
Oh, wametuiba dakika moja, ilikuwa 52.
Dakika moja aje? Hiyo ni kitu yako nini? So saa hii tunaenda tupeleke huyu msee akanyolewe.
Nikafanyiwe shaving.
Yeah, you need a haircut.
I know.
Your hair is so messy.
Messy.
Yeah. Lakini nimeongea na hicho kiesi hapo, unajua venye kinatoanga kwa video.
Messy. No.
It's okay. Kama nimejua, and then camera ilikuwa hivi. Hebu twendeni.
Okay, let's go. Ngoja.
Hi, hi.
Yeah, ndio hiyo bazu. Bazu ni yetu napeleka kwa kinyozi. Yeah. Kumejaa? Kumejaa? Eh? Sasa ulize mtu mwenye anakunyoanga usikie.
Mtu ananinyoanga.
Eh. Maybe anaweza kuwa hajabakisha watu wengi.
Kuna kila mtu ako na mtu.
Na bado kuna watu wamekaa hapo chini.
Eh, wenye uko wamekaa chini.
Wengi ni wenye wamekaa chini. Twende ile kinyozi ingine basi.
Hapo hapa kama hakuna watu, hakuna watu, lakini kama iko iko.
Twende basi hiyo kinyozi ingine.
Tumekuja masaa mbaya. Unajua kila mtu ametokea job. Ha?
Sai
Tunakuja mapema, eh.
tunakuja asubuhi. Asubuhi tulikuwa.
Tunakuja saa 7.
Si asubuhi tulikuwa busy.
No, tunakuja around saa 7. So leo
Leo ni masaa mbaya.
masaa ni mzuri.
It's okay. Utanyolewa bado. Yeah, KK.
Mapema hivi ni mzuri.
Oh, so hapa tuko na lights. Tumepewa light ya kuenda. Ukipewa light ya kuenda unaenda kaa umeenda.
Inaonyesha kamutu kako hapo juu.
Kama utuka gani ni
Hapo kamenyesha kanatembea. Maana kuna right of way.
So mmeona hiyo ndio basi.
Basi ya kwenda wapi?
And then mnaona hii kitu hapa. Hii ni mailbox. So ukitaka kutuma letter, as long as uko na stamp, unakuja na letter yako, unairusha hapo ndani. And then watu wa post office wanakuja wanaifungua, wanakupelekea letter yako kwenye ilikuwa iende. We, amka tuendelee.
Tuendelee.
Tuendelee na safari.
Nilikuwa nishafika.
Hujafika, tulikuwa ushafika.
Nishaanza starehe.
Yeah, so tumeenda ile kinyozi yake ya kwanza, hiyo kinyozi ilikuwa imejaa. So tunaenda kinyozi yake ya pili.
I think tutafute pahali pa kuketi. Ni hapa.
Asi hapo. Tunaenda kinyozi yake ya pili. Tuangalie kama iko na watu, but leo ni weekend, lazima kukue kuko busy.
Lazima kuwa kuna watu.
Yeah, busy sana. Yes, KK. Ooh, hiyo Benz.
Sikia hiyo gari ndio inachuna economy.
Ooh. Yeah, ndio hiyo kinyozi. Second kinyozi. Hopefully.
No, quiero.
Hopefully. After tuliingia tulipata kinyozi imejaa watu, so tukapewa mahali pa kukaa as we wait for somebody akuje amnyoe. So one thing about huku US, and I think ni kila mahali siku hizi, kama unajua kuna mtu anakunyoanga vizuri, you have to make an appointment. So sisi tulikuja tu kiumangoto, you get? So hakukuwa amebook appointment. So tulitafutiwa mtu mpya wa kumnyoa, which is this guy, and he did amazing. Alimnyoa vizuri, kazi safi. As you can see, Kazi safi hapo anafanya. And then kitu ingine nilimpendea, cause singekuwa na hii video ka alikataa. Ni mtu mwenye alikuwa too free. Ukimuuliza, "Oh, can I record?" Anakwambia, "No, it's okay, you go ahead, do you, you know." That's a plus. Hiyo ndio kitu ingine nayo nilimpendea. Okay? But next time itabidi to make appointment. Tuache hii mambo ya kukuja kukaishwa hapo kwa saa na mtoi anakataa kukaa chini, anataka kutembea tembea. Hauwezi mweka huku chini kwa kinyozi juu ya manywele. But at least tulimaliza na akamaliziwa. Look at that. Unaona aje? Si alifanyiwa kazi safi. Huyu mtu ameingia list yake ya kunyoa from now on. Oh my God, he looks so good. Okay. It's giving. That look good. We're done with the kinyozi. So right now we are heading to a store where they sell jersey and then the soccer shoes.
Remember guys, I told you we have church picnic, and yeah, so this is the store where they sell all kind of jersey. Kiwaambia all kind of jersey utapata hapa hivi, team gani ama gani. Hii ni store ingine nayo imekuwa ni store yangu, huh? Even for my baby, baby KK. Hola.
Buenas, ¿cómo están?
Bien, bien. Another thing about this store, they always have discount. You see today is 25% off. Kila time ukikuja wako na discount. And wanakuanga pia na jezi za watoi, cause nimekuwa nikimnunulia mtoi wangu since he was a newborn until right now. Yeah, I know that's my team. Tunang'ang'ana tu, but it's okay. So right now this jersey was going for $25. So ukitoa 25% off, I feel like it's a fair price. So this is where we parked.
Nafika mabolingo wai.
Well, you guys do know I'm recording. Hmm? Hey, Mr. Diaper Change. Mr. Diaper Change. How you doing back there?
What's up? Yeah, we're holding on.
Ah?
Holding on tight.
Oh, diaper ilikuwa imejaa?
Mm-hmm.
Oh, maybe no wonder alikuwa fussy.
Kijana analia. Analia.
Oh my God, I'm so tired. The day was too long today.
Ah.
We did a lot of stuff. Camera ikadie, so I took to record most of the stuff that we did today, but at least to get the main thing that we came here to do. So we are about to go back home. Yeah. There goes my little family there. Huyu lazima awekwe kwa car seat. Kama si hivyo, tutajua hatujui.
Mr. Wow Wow.
This country, they don't joke when it comes to babies. They go to their own car seat. Hata kama hawataki kukaa, they sit there by force, by fire.
Hii hata ametulia.
Wanaenda hivyo mpaka wanazoea.
Sasa uko sawa. Now we can travel.
Maybe ni nini?
Can continue.
Alikuwa diaper yake ilikuwa wet. Naona alikuwa fussy. Yeah. So time to head back home, guys. We, nasikia watu wakisema mafuta imepanda bei. We, hata huku kwetu imepanda.
Mafuta imepanda kila mahali.
I think mafuta imepanda kila mahali.
Lakini ya Kenya wanafaa wanaangalia mafuta vile wanapandisha.
Kwa nini?
Ilikuwa imepandishwa already na kina Uhuru.
Aha.
Tena sasa hawa wanapandisha, lakini hata wakisema ni juu ya hiyo nini, pia vitu zenye wanaweka pia hizo mataxes zao wanafaa wanaangalia. Wanafinya watu pia.
Wanafinya watu.
Finya watu.
So unatetea wananchi.
Mimi natetea mwananchi. Sababu hao before waingie walikuwa wanasema watajua.
Aha.
Na wanajua shida iko wapi.
Aha.
So watu walikuwa wana expect hata mafuta itafika 100.
Aha.
Lakini imeenda double. Ni kama tu player anaongelea akiwa nje, wacha aingie kwa kiwanja.
Mambo ni different.
Ha! Mambo inachemuka.
We.
Mambo inachemuka. Sema mambo inachemuka keki.
So unatetea wananchi wa Kenya.
Mimi natetea wananchi.
Unaambia serikali ya Ruto iangalie maslahi ya wananchi.
Serikali ya Ruto iangalie Iangalie maslahi ya wananchi wale walipiga kura. Kura zinapigwa tena miaka ingine 5. Na sio ma MP watapiga. Hawa watu wananchi hawa mahasla wenyewe waliwaita. Ndio wanapiga kura.
So waangalie.
Waangalie hao mahasla.
Ni ukweli.
Otherwise, miaka 5 itaisha tu soon.
Yep.
Bila hao kujua. Wakiendelea na maandamano manini, hakuna maendeleo.
Okay.
Yeah.
It's a good point. I hope you itafikia Mr. President.
Imfikie ikitaka kumfikia, unajua yeye ako na mambo yake. Na wananchi wanataka mambo yao.
Na huku kwa Biden utaambia aje Biden huku hivi?
Biden endelee na mambo yake, nchi iko sawa.
Nchi yuko sawa.
Nchi iko sawa. Si karibu kwenda.
Ah, okay.
Si endelee mambo yake, hata Ruto akicheza cheza hivi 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 hivi.
Aha.
Yeye ako karibu kwenda.
Hata itakuwa tu karibu kuenda.
Ni term moja.
Aende akienda.
Ulisikia wapi president wa Kenya hakuna siku yenye huwa ana serve term moja.
No, huyu akicheza itakuwa ni tano smart.
Na atolewe nje.
Hata before tano atakuwa akianza kusukumwa nje.
Wow. So aanze kufanya mabadiliko.
Fanya mabadiliko ile alikuwa anaongelea kwa ground. Mwananchi, mtu ya boda boda, sijui mama mboga, sijui nani. Sababu sahii mambo haijakuwa mama mboga na mtu ya boda boda. Mtu ya boda boda anaumia sahii.
Nasikia maoni? Mtu ana bodaboda pia anatetewa hapa hivi.
Mtu ya boda boda anaumia.
Yep. Okay.
Anaumia.
Sawa sawa. Sasa umeamua unakaa hapo nyuma ama?
Acha mimi nikae hapa.
Sasa mkuje kunipe company.
Ukae hapo peke yako.
Kuja unipe company hapa mbele.
Shika.
Kiki yako sawa hapo nyuma.
Kama wao zako kule.
Umempea nini puff puff?
Kalikuwa kadogo.
KK, stay there at the back. You're so used of staying there. Okay? Oh, puff puff zake zingine ziko hapa hivi. Puff puff za KK, bag ya KK, simu yangu. Too much going on here. Sunge nini? Ungemrinsia hii, mwaga hii maziwa. And then we rinse na maji.
Oh, naimwaga wapi?
Hapo hivyo chini.
Jehova.
Hapo kwa parking. Si ni maziwa, bebe ni maziwa, si nini, si uchafu.
Hapa tu. Okay. Sawa, wacha nimwage.
And then we rinse na maji. Rinse na maji, umwekee maji ya kukunywa. Hata maybe kiu kako nayo. Guy guy. Umenyolewa vizuri.
Thank you.
You look cute.
Thank you.
Cute daddy.
Thank you.
Our cute daddy. Zidadi. Zidadi. Our Zidadi. Zidadi. Mbona unajazanga hiyo maji hivyo?
Nimeweka mingi? Nimekunywa formula. Kaa ukiona nimeanza kubehave kama mtoto.
Umekunywa formula?
Hiyo ni formula. Sio mimi.
Ipunguze kidogo.
Nipunguze tena? No, iko 4.
Ipunguze kidogo.
Ai.
Baby, unajua unakunywa formula? Loki.
Ina enhance sijui brain, nini, growth.
Ah, growth.
Sana nakuwa mzee times.
Wow.
Acha hivyo vile nazeeka pole pole.
Wow. Okay, mfungie tumpatie ndio twende.
Sasa ninazeeka. Sasa niteremshe na kawawa, kawawa kama mtoto.
Kapaf puff.
Kapapa. Zinaingiana?
This is what I'm feeding my baby and the snack, and he's loving it. It's the gentle teething waffles. Huh? Ni mzuri sana.
Teething waffles.
Yeah. Ni kitu akiuma ina dissolve kwa mdomo.
The waffle.
So yeah. Give KK maji, we go.
Oh, maji.
Yeah.
KK, Kiran. Kiran. Good boy. Chika, you umekuwa good. Yeah, good job.
Kako na kiu, si unaona amechukua very fast.
Walikuwa kanataka kubadilisha ukisikia Kiki anatenda next time.
So ndio huyo hata amesema yeah, thank you.
Sema asante. Thank you. I know, Kiki. I know your troubles.
So guys, we have come to no? We have come to end of our video. Yep. Tumewapeleka huku na huku. As I said earlier, battery kaisha, but tumecover what we wanted for the day, right?
Yeah, tulikuwa na whole pack.
Yeah, nilisahau kwa gari.
Tumeacha kwa gari.
Hizi ni battery zimejaa hapa hivi za hii camera, but it's okay.
Mpaka extra.
But tukitoka kwa gari hatukubeba, it's okay. Anyway guys, remember to what? To subscribe, like, comment and share.
Subscribe.
Okay, ndio tukue tukiwaletea bado content.
Content.
Na mcomment down below mtuambie what kind of content mnataka tukue tukiwafanyia.
Comment. Yeah.
Tutajaribu juu chini sisi kuwaletea what do you wanna see, you know, stuff like that. Okay, so that's it for today. Until next time, adios.
Adios, muchachos. Muchachos.
Ooh, I'm loving the haircut. Ooh, the haircut is giving. By the way, ngoja nikwambie, I have seen this joke.
Ati kuna watu wanaguzwa hivi wanasikia vizuri, na kuna wengine hawajui feeling ya kuguzwa hivi.
Kina nani? Kina sisi.
Hey, Jesus. Ati kuna watu wanakaa hivi wanaifanya hivi nikaa kuikamua.
Sisi ni young. Young. Young.
Ai, see my struggle.
Sitaki kuzeeka.
This life no balance.
No the balance.
Ah.
Unatafuta nini? Hakuna kitu, my friend. Hizi hata nimewekelewa kidogo at least. At least za kuwekwa.
Okay, that's it. We are done.
Hizi za nimekopesha jioni narudisha.
Bye guys.